Pia customer upate nyanya na mtoto wako hapa. Leo nimeangusha bei bwana. Leo nimeangusha bei. Unajua hii maisha imekaa ngumu, yani imekalia ngumu hata ukiangalia hapo deni unakuja kesho. Deni unakuja kesho. Hapa kuna nyanya na mtoto wake. Eh?
Abiaje bro?
Ke, ni aje?
Alafu nikuulize.
Eh.
Hii nywele ni ile nyanya yako alikulani nayo hadi sasa unasema karibia karibia customer.
Unajua umekaa kila siku unanistua kutoka hapo nyuma bwana.
Kocha, hii nywele iko aje bwana?
Achana na nywele yangu bwana.
Hadi hii nywele inaweza mea kunguni bwana.
Ni hapa tuko kwa biashara.
Hadi nywele ni tina wacha nikuulize bwana.
Usianze kuharibu biashara. Unajua makastoma wataingia wapate bado unaanza kuongea.
Wacha nikuambie kitu moja bwana.
Eh.
Nimegundua.
Eh.
Nyinyi ni wale watu wenye mliiba uchumi.
Tulipa nini? Tulikuibia. Tulipa uchumi yako.
Mliiba uchumi bwana.
Tulipa uchumi yako.
Pesa ya unga mumeiba na hizi nywele nyinyi ni wezi bwana.
Usione natengeneza nywele yangu hapo. Unadhani kutengeneza hii nywele ni 1 plus 2.
Si 1 plus 1.
Acha natoka kwa biashara yangu.
Wacha nikuambie
Makastoma atakuja, acha niende. Karibia karibia customer.
eti nyanya na mtoto wake.
Hii
Sasa nyanya inawezaje kuwa na mtoto wake?
si unaona hii nyanya ni kubwa. So si wewe utumia akili bwana.
Kwani nyanya inazaa?
So automatically kwani nyanya inazaa?
Alafu nyinyi unajua ni wale wezi. Angalia, saa hii mmeweka polygamy hapa ati mnataka kutuuzia mguka, kumbe mnauza bangi. Hii ya Wajackoyah yenye alisema.
Hakuna, hii ni polygamy. Sasa wacha kwanza sasa nayo imetokea nini kwa biashara yangu?
Sasa we ni Wajackoyah. Angalia mguka ndo hii.
Unajua
Angalia ndo hii. Hii ni mguka.
nyinyi ni maskini. Nyinyi maskini mmeweza kutugombanisha vitu yetu bwana.
Maskini. Alafu mwanze kutudanganya hapa na Wajackoyah eti makende ya fisi.
Toka kwa biashara yangu. Achana.
Makende ya fisi.
Achana.
Ati nyinyi warasta.
Sasa sio ni pesa. Sasa sio ni pesa.
Si saa hii ninaweza gundua kuna kunguni hapa ndani.
Ebu toa hiyo kunguni tuione.
Wacha nione hizi nywele zako.
Kunguni iko wapi? Kunguni iko wapi? Hata utaniwekea wewe kunguni kwa nywele yangu bwana.
Saa hii wewe ni timu Wajackoyah, Wajackoyah atakuja kukuchukua.
Wajackoyah the fifth. Tingiza mti.
Ulimetingisha mtu wapi?
Tingiza mti. Angalia sisi tuko na akili hadi tumefungua biashara hapa tunajiendeleza. Sasa wewe nyinyi kazi yenu ni kutangatanga, kutangatanga oh, kutangatanga oh, eti mko mara leo uko Azimio, mara uko Kenya Kwanza. Sisi tumejiamu, sisi tumejiamu. Kaa sisi Roots Party tumejiamu.
Sasa wewe ni murasta.
Mimi ni mrasta. Sasa si unaona tingiza mti.
Kichwa ni mtu.
Tingiza mti. Kwani inaitwa aje? Si utumia akili bwana.
Mimi sina akili.
Use your common sense yenye umezaliwa nayo. Tumia ndevu, tumia mdomo, utumie na meno, utumie na macho.
Sasa umesema nitumie akili.
Sasa nikuulize nini ilikuleta hapo shwari?
Sasa nimekuja unajua hii nywele yako ni venye tu imenisinya vibaya sana.
Hakuna nywele. Nywele ndio ilikuleta wewe, enda.
Angalia.
Acha kutusumbua bwana.
Hii nywele yako ni ile nyanya yako alikulani nayo kunguni.
Enda. Wewe enda bwana, acha kunisumbua. Na unajua kuna watu sijui wamechanganyikiwa, sijui wanatumianga akili gani.
Sivyo? Sivyo?
Karibia karibia customer, kuna kitunguu hapa. Kitunguu ni 5 bob. Alafu kuna machungwa, ile machungwa tamtamu bado tunauza nini? We are selling what we call toothpicks. Eh? Unajua hii ni digital, hata kutumia vijiti kujitolea nini kwa mdomo. Bado tuko na mishumaa. Ile mishumaa ilipatisa Yesu. Hii ni ile inapatikana kwa church. Hii mishumaa. Bado unajua hata kutumia matawi kwenda kwa choo bwana. Tumia hata tissue. Ala. Hata kutusumbua hapa. Kila kitu iko hapa, hata kuna njugu. Hii njugu unaweza tumia.